Kwenye takwimu zangu huwa napenda kuanza na watu wahusika wenyewe. Tukio lilikuwa la wananchi, wahusika ni wananchi. Je, walihudhuria wangapi uwanjani wananchi?
Ndio, katika jambo lenu wananchi
Katika jambo lenu
Na hapo nilikuwa niliona malalamiko
ule uwanja unaingiza watu 60,000, lakini wananchi ambao walienda kukata tiketi N-card, achana na mialiko na vitu vingine, walioenda kuichangia kurudisha kwa Yanga walikuwa ni 40,000.
ndio kuichangia kwa Yanga
Makiso elfu, sio elfu, ni alfu.
40,000 wamekosekana 20,000.
Yes,
20,000 na wako waliotoa sababu wakalalamika kweli, baadaye tutakuja kuangalia.
ndio. Lakini pia mmemgusia Musonda hapa kuvaa viatu vya Mayele.
Ndio.
Yes, angeweza kuweka historia nzuri kwa kuanza na hat-trick mchezo huu, kwa sababu nafasi alizopata Musonda ni 4.
Ndio.
Kama angeziconvert nadhani story ingekuwa nyingine.
Big chance.
Yes.
Okay.
Yes, mpaka half time Yanga walikuwa wanaweza kuongoza goli 3 kirahisi tu. Umeona. Lakini mbali na hivyo, tukienda kwenye takwimu za ujumla, kabla sijaja kumgusa mchezaji mmoja mmoja, na wachezaji ambao niliwatolea macho, niliweka concentration yangu yote ni hawa wapya. Hawa wengine tushawazoea, tunawajua.
Ehe.
Hawa wapya nataka tuone wana vitu gani wametuletea.
Ehe, wapi hao?
Yes, tukienda kwenye performance ya ujumla sasa, Yanga dhidi ya Kaiza Chiefs, shots on target ambazo Yanga walienda kumsalimia golikipa wa Kaizer zilikuwa ni 6. Mashuti 6 on target waliyapeleka, lakini washambuliaji wa Kaizer walipiga mashuti mawili tu. Mashuti 8 ambayo hayakulenga goli kutoka kwa Yanga yalipigwa, lakini mashuti mawili pia. Kwa hiyo mashuti 4 dhidi ya mashuti 14.
Mashuti 4 dhidi ya mashuti 14. Nainoti
Yes, kwa hiyo Yanga walikuwa wako nyumbani na walikuwa wanaenda kufanya attempts mbalimbali. Nafasi ambazo Yanga walitengeneza nafasi 7, lakini nafasi kubwa 4 Yanga walizipoteza, wakati nafasi 3 wakizitengeneza Kaizer, nafasi 1 wakiipoteza. Lakini kwenye umiliki wa mpira Yanga tushazoea misimu hii miwili ya Profesa Nabi alitengeneza kitu ambacho kimeshaingia kwa wachezaji wa Yanga, kupiga pasi kwao sio issue tena, kumiliki mpira sio issue.
Pasi yale. So issue.
Pasi 620 zilipigwa dhidi ya pasi 410, lakini wote wakipoteza pasi 44 Yanga, pasi 42 Simba. I'm sorry, Kaizer.
Kai
Jamani, hii Simba inatokea wapi bwana?
Kaiza bwana. Umewakumbuka Simba? Simba wanajiandaa bwana na Simba Day bwana, wewe mbona una bwana na
Inatokea wapi Simba jamani? Lakini cross Yanga walipiga 15 dhidi ya 6 za Kaizer, na dribbles ambazo Yanga zilifanikiwa ni 20 dhidi ya 8, na interception Yanga walifanya 17 dhidi ya 13. Hatari ambazo Yanga waliondoa kwenye goli lao ni 5 dhidi ya 11 kwa upande wa Kaiza Chiefs. Kwa hiyo unaweza kuona Yanga walikuwa kwenye ubora kwenye maeneo mengi sana sana sana. Hata saves pia Yanga walifanya save moja, goalkeeper na alikuwa ni Metacha, wakati golikipa wa Kaizer akifanya saves 3. Tukitoka hapo bwana Maulidi, tunaenda kwa wale sasa waliotambulishwa na wakapata nafasi kucheza mchezo huu kwa mara ya kwanza. Wananchi walikuwa wanatamani kuwaona. Skud alichukua show Makudubela wakati wa utambulisho, na watu walitegemea makubwa, lakini kuna mwamba alikuwa amechomekea anamsubiri Skudu, anamwambia Skudu, wewe fanya vitu vyako hivyo.
Makudubela.
Kuna mwamba alikuwa amechomekea.
Amechomekea tu, hana mambo mengi. Akamwambia Skudu, fanya mambo yako, lakini mimi nitakuonyesha kile ambacho wanayanga wamefanya, ni wamenitafuta, wameweka mzigo kwenye akaunti, wamenipa makaratasi nimesaini.
Ehe. Ehe.
Huyu anaitwa Max Nzengeli.
Nzegelio.
Max Nzengeli mpia.
Ah, bwana wewe.
Huyu bwana anachonifurahisha kwanza, hana mambo mengi uwanjani, anacheza simple football.
Ehe.
Mimi kwa wachezaji wa aina hiyo huwa nawazimia sana, na ndio maana katika wachezaji ambao nawapenda zaidi Yanga ni Aucho. Fanya ufanyavyo, lakini mimi Aucho nikimwona anacheza mpira huwa na enjoy sana. Max bwana yeye hakupiga shuti lolote golini, alikuwa hana hizo za kutaka kumlenga kipa kufanya nini, lakini pia hakupiga shuti lolote off target, akatengeneza nafasi 3. Katika nafasi 3 alizotengeneza Max, moja ikazalisha goli. Na umeona ile pasi, kila mtu alijua offside, lakini angalia timing yake, angalia weight ya pasi ilivyoenda kwa Musonda. Hakupiga kwa nguvu sana wala kidogo sana, ilikuwa ni pasi sahihi na Musonda akaifanyia kazi. Assist ndio hiyo moja, amepiga cross 2, amepiga pasi 25 zilizofika, na tulikuwa tunamuona kila eneo la uwanja, na yule ndo playmaker sasa. Kwangu mimi yule ndo playmaker.
Na yuko comfortable. Touch ya kwanza anageukia mbele, anaangalia kikosa, anaweza akapiga square, akapiga mbele, akaenda back pass hivyo. Lakini pia aligusa mpira mara 33 Maxi. Dribbles ambazo zilifanikiwa ni 2 na alipoteza mpira mara 3 tu na alifanyiwa faulo 3. Hizi ni dakika 45 tu. 90 sijui ingekuwaje.
Dakika 45, nasikia habari hiyo.
Yes, 90 sijui ingekuwaje.
Singekuwaje, he.
Lakini sikuenda kwa Maxi peke yake.
Ndio.
Nikashuka hadi kwa bwana Skudu. Huyu bwana kasumbua sana watu.
Skudu.
Sita yake imesumbua sana watu.
Jezi namba 6 hiyo Skudu.
Yes. Skudu bwana alipiga shuti moja ambalo lilenga goli, shuti moja ambalo alikulenga goli, alitengeneza nafasi moja, hakuwa na assist, alipiga cross moja iliyofika na akipiga pasi 20, aligusa mpira mara 25, dribbles 5 ambazo zilikamilika na juggling zilikuwepo za kutosha humo kuinua mashabiki kama kile ambacho watu walikuwa wanategemea.
Ndio.
Alipoteza mpira mara 4, hakufanyiwa faulo hata moja.
Amefanya dribble ambazo zote zilikamilika.
5. Yes.
Wow.
Yeah. Lakini tunaenda kwa mchezaji mwingine, Jonas Mkude.
Nani? Jonas Mkude bwana. Mkude na watu walikuwa na hii tuiseme watu walikuwa na wasiwasi kuhusu Mkude sababu hajacheza, wanasema karibu
Naona kuna
Karibu muda mrefu.
muda mrefu hajacheza.
hiyo inakuwa na faida na hasara. Faida, mwili unakuwa umepumzika vya kutosha, anakuwa na hamu. Kwa hiyo akipata mazoezi ya kutosha anarudi na rhythm.
Ndio.
Yes, Mkude katika performance yake dhidi ya Kaizer hakupiga shoot lolote on target. Alipiga shoot on target, hakutengeneza nafasi yoyote, hakuwa na assist, hakupiga cross, alipiga pass 30, akigusa mpira mara 36, hakuwa na dribble yoyote kwa sababu yeye ana receive na kuachia mara nyingi. Yes, 30 alipiga. Yes.
Kata soka gusa mpira mara 36, pass 30.
Mara 36. Yes. Alipoteza mpira mara moja tu, akifanyiwa faulo moja, akifanya interception 3. Dakika 45 za Mkude hizo.
Na ukamuonaje uwanjani?
Ni mchezaji ambaye amelinki na timu vizuri.
Yaani utadhani yani alikuwa nayo ile timu.
Yes. Yeah. Kwa unajua mpira bwana kama baskeli.
Sio ukiwa unaujua yani.
Ukiujua umeujua tu. Yes, kuna vitu ataongezea, lakini competition ya namba ni kubwa na hiyo mimi nafurahia kwa sababu mkiwa wengi mnagombania namba maana yake jitihada itakuwa kubwa zaidi. Lakini kuna mwamba mwingine ambaye amenifurahisha ni Gift Fred.
Gift?
The vacuum cleaner.
Freddy.
Bana huyo hilo ni ingizo jipya nalo.
Ile ni beki. Yeah, kutoka Uganda.
Bane.
Beki mmoja yuko nyuma pale, mtulivu sana yule jamaa.
Bane.
Huyu bwana yeye Gift Freddy, nitaenda kwenye maeneo yake muhimu kwa sababu ni beki wa mwisho.
Ndio.
Utegemei kuona akipiga pasi ya mwisho, utegemei kuona akitengeneza nafasi, japo zinatengenezwa na watu wa mwisho, lakini mara nyingi mambo yao wao ni kwanza ni kupiga pasi.
Ndio.
Gift Fred yeye amepiga pasi 36 kwa dakika 45 zilizofika kutoka nyuma pale, akigusa mpira mara 43, amepoteza mpira mara moja tu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Lakini amefanya interception 3, amegombania mipira ya juu mara 3 akaishinda, mipira ya chini mara 2.